Nothing. 2 years with you, Principal Secretary. I thank you, Your Excellency. And Your Excellency, thank you for being my mentor. Mungu akubariki sana, and we'll be here to help you build this church. Thank you very much. May God bless all of you.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Hivi juzi on Friday tulikuwa hapa Kitui kwa ule mpango wa Nyota, na wakati hao vijana walikuwa hapo, kwa sababu Bishop amehubiri kuhusu, akasoma akasema ya kwamba leadership, God chooses people because of their heart. Katika hiyo harakati kulikuja kijana mmoja ambaye alikuwa amepata fedha, hakuwa anaamini, akasema, and I'll quote, he said, "I had given up. I had given up with life." Na akaniambia, "Please go and tell President William Ruto that he has saved my life." Uliokoa maisha yake because of the heart and what you are able to do to that young man and to very many young people in this country. That touched me greatly because you talked about the other day that you do not believe in handouts, but you believe in hand up and being able to lift society and help them and get somebody from point A to point B is the most important thing that you do. So on behalf of the people of Ukambani, Your Excellency, on behalf of the people of Kitui, I say thank you for giving hope to that young man and many young people in this country. Lastly, Your Excellency, kuna mchezo wa mpira unaendelea. Sijui kama umeweza kuangalia, unaitwa World Cup. Unaendelea vizuri sana. Nimeona Mheshimiwa CNN anaonekana kulala vizuri kwa sababu analala akiangalia mpira. He is a very avid fan of football. I've been watching the World Cup. I love the World Cup. I don't watch many matches, but I love the World Cup and very good games being played. And kuna watu wanacheza mpira vizuri. Unakuta mmoja anacheza Ufaransa anaitwa Mbappe. Anaitwa nani? Mbappe. Akipata mpira unaingia bao. Kule Argentina kuna mwingine anaitwa Messi. Anacheza vizuri sana. Na ukiangalia hao kwa kila squad, wakati mpira unaanza watu wanaangalia kama Mbappe yupo na kama Messi yuko. Kwa nini? Kwa sababu wanajulikana kwamba wanacheza mpira na wanajulikana kwa mabao ambayo wamefunga. Hawachukui mtu ati kwa sababu anakaa vizuri, ati anaongea vizuri, anacheka vizuri. Wanachukua mtu ambaye anajua kufunga mabao. Na vivyo hivyo katika hali ya uongozi. Sisi katika nchi yetu ya Kenya tunajua kwamba wewe unajua kufunga mabao. Wewe ndio Messi wa Kenya. Wewe ndio Mbappe wa Kenya. Na nauliza watu wangu wa Kamba kuniruhusu. Andu maitwe. Muyamwita sindu nyingi. Natwikete nesa. Tewa kana Akamba tikiima. Muyasi aye eki eki na timu kila. Nimukwiko kweli. Ngaicho mwene. Ndio mukoli ombola. Tiowe. Tingana ni ombola. Kouti katwika ndo makiima mundu atwike nesa tuke batu mwitie sindu na amino twika tiuma la bauti asa yetiwe no mundu ungi. Kuni waya kwa ndaye tumutunge wiani athukume amine wiola Ngai umunengete. Tiwe bau. Kwa ufupi nimewambia kwamba mtu akifanya kazi na umemwomba vitu nyingi, mpetie kile anachotaka katika roho yake. Na wamekubaliana na mimi. Kwa hayo machache namuomba Mheshimiwa nyote tusimame tafadhali, tumwalike Rais wetu mpendwa William Samoei Ruto.
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja,